Halmashauri yetu kwa kazi hii nzuri mnaoifanya, lakini kwa kikao chenu hiki cha tathmini mmefanya jambo jema na jambo zuri kuwa na kikao hiki. Lakini pia niwapongeze sana wote mliokuwepo hapa kwa kazi njema ya malezi na utoaji elimu kwa watoto wetu. Lakini kama mnavyojua, walimu ni wazazi, walimu nyinyi ni walezi, walimu nyinyi ni wakuzi, lakini pia ni wajenzi wa raia wa Tanzania, wa taifa hili au taifa lolote. Kwa hiyo mkifanya vizuri mtajenga taifa jema, lakini mkifanya vibaya tutakuwa tunatengeneza bomu litakalolipuka siku moja au kwa miaka ijayo. Kwa hiyo nasisitiza sana siku zote kwamba tuendelee kufanya vizuri, wajengeni msingi bora watoto wetu ili tuje kuwa na taifa bora hapo baadaye. Kwa sababu kama tunajua tunatengeneza kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Kwa hiyo kitu chote ambacho kinafanyika bila tathmini inakuwa hakuna kitu. Kwa hiyo tathmini ni kitu muhimu sana kwa jambo lolote lile unapokuwa unalifanya, hata kama umefanya kwa mafanikio. Lazima ujitathmini, ujue umefanya vizuri kiasi gani, mapungufu ni yapi na wapi unatakiwa ufanye marekebisho. Kwa hiyo tuwe na vikao vinavyoonyesha kufanyika kwa tathmini ya mitihani hii kwa kila ngazi, darasa, shule na halmashauri. Na taarifa hizi zije kwa wakati ili tuwe na muda wa kutosha wa kufanya maamuzi.
Lakini pia tulipata experience nzuri kutoka Ola. Anasema yeye hana darasa la saba, darasa lake la sita ndio darasa la saba. Ina maana anaanza maandalizi mapema. Kwa hiyo ina maana tukijitahidi tukaanza maandalizi mapema tunaweza kufanya vizuri zaidi. Lakini kuna mtu hapa alituambia yeye uongozi ni mzigo, kwamba anajitahidi kuwashirikisha wenzake katika mambo yale ya msingi. Kuna mtu alisema hapa, mimi huwa nakaa nao naambia kunyweni soda. Hata mimi eti shy. Sinajitahidi. Sasa ukishapata ile, saa ingine unapata zile ofa za kupiga kipepsi kwenye nani pale. Ukiingia ofisi ya mwalimu mkuu unakuta yenyewe ndio ina kakiti keusi. Hizo ndio privilege za uongozi. Zina gharama zake. Sawa? Wakati mwingine ukiweza kufanya unachoweza kufanya, fanya ili kuwatia wenzako moyo. Hatukwambii sasa hivi kwamba ndio tunakuelekeza ukatumie posho yako, lakini hapana. Kuna namna nyingi za kufanya. Unaweza ukakaa ukawapongeza, ukawasifia, wakati mwingine ukamwandikia mtu barua akifanya kitu ambacho kinaonekana kimefanya vizuri zaidi, na hiyo sasa ya soda kwa pale itakapowezekana. Lakini pia mkatumie kamati za shule na wadau wa elimu walioko ndani ya maeneo yenu kutatua changamoto. Wako watu wanaofanya vizuri katika hili. Yuko Mwalimu Leringa ameshapata baadhi ya madawati, si kweli mwalimu? Ametumia jamii iliyomzunguka. Wale watu walikuwa wagumu. Kuna siku nimeenda pale wananiambia walimu wako hatuchangi tena mahindi hapa. Hao ndo wanakula mahindi yetu. Lakini sasa wametoka kwenye kuchanga mahindi wamekuja mpaka kwenye kununua madawati. So unaona kiongozi unaweza ukawatumia watu wale wale, ukikaa nao vizuri wakakufanyia hata mambo makubwa. Kuna mwalimu mwingine ni Losimingore. Losimingore yupo? Upo? Msimame nikuone. Safi, sio huyo, sio Losimingore. Lengiloriti. Lengiloriti yupo? Msimama rafiki yangu. Huyu kijana amefanya kazi nzuri pale shuleni kwake. Ameshirikisha jamii, ameshirikisha wadau, na inawezekana na kuna wengine wengi wengi wengi. Tukibaki tunasema tunapeleka matatizo yetu ya madawati halmashauri, sijui nini, tunaweza tukasubiri sana. Pamoja na kwamba ukweli ni kwamba tunaendelea kusubiri pesa za boost, na kwa sababu miradi yetu inaenda vizuri, tuna imani kwamba tutapata pesa za kutosha. Ikitokea umepata mradi wowote, usimamie vizuri kwa makini ili tuweze kutufungulia milango tupate fedha zaidi.
Lakini ushauri nasaha na unasihi, tupambane kwa hilo. Lingine ambayo sisi tunaitumia pale tunapata mafanikio ni kwamba sisi mwanafunzi akifika darasa tuseme la 5, huwa tunakuwa na program ya kuanza kutengeneza maswali. Watoto wanakuwa wanafanya maswali, yani wanazoea maswali na kutengeneza mafaili, yani watoto wanakuwa na mafaili. Ukimkuta mtoto utafikiri ni mtoto usijui wa chuo kikuu au sekondari, ameinvest material, na hiyo inatusaidia sana mtoto kuweka benki ya maswali. Kwa hiyo mtoto anafika la 7 ameshazoea ushindani wa namna hiyo. Pia Walimu wangu wanajitoa siku za Jumamosi, wanawafundisha hawa watoto hata bila malipo yoyote. Lakini huwa na mimi nikipata kale kaposho, ndugu zangu viongozi, nawapeleka walimu wangu mahali, nawaambia hebu tufurahi, na walimu wanafurahi. Hiyo pia kiongozi natakiwa uondoe huo binafsi. Kale kaposho hebu waonjeshe na wao waonje. Kwanza wao hawataki kitu kikubwa sana, wanaridhika na kitu kidogo, wanatupa ushirikiano. Sasa kutokana na hilo, yani watu wanawajibika to the maximum. Mimi mkuu wangu hapa, wakuu zangu hapa wameshafika pale. Kwa kweli hata kama sipo, hata kama nimetoroka, hautajua kwamba mimi sipo kwenye pale, kwa sababu ushirikiano utakuwa mkubwa sana, mimi sintaonekana. Lakini kuna maeneo mengine ukifika kama kiongozi haupo, yani kiongozi ukishatoka, huyu anapita hivi mashariki, mwingine mashariki, mwingine magharibi, mwingine kaskazini, wanawaacha wale watoto. Sasa na sisi viongozi tujaribu kujenga solidarity na wenzetu, kazi itasonga mbele.
Sitakuwa mbali sana na wale waliozungumza. Wamezungumza yale yale ambayo tunayatenda. Lakini swala moja ambalo mimi huwa nalifanya, mimi darasa la sita ndo darasa langu la saba. Mimi darasa la sita, anapomaliza darasa la sita nimeshaweka na syllabus ya darasa la saba chini. Ina maana kwamba mwaka unaofuata ni mwaka wa mtihani. Kwa hiyo nafanya marudio ya kutosha. Ninapomaliza yani tarehe 1 mwezi wa kwanza sina darasa la sita linalojiita la sita, sina la saba wanaojiita la saba, nina wanafunzi candidate wa mtihani moja kwa moja. Kwa hiyo huwa tunafanya marudio ya mara kwa mara, marudio ya mara kwa mara, na tathmini kwa nini huyu mtoto amepanda, kwa nini huyu mtoto ameshuka, kwa nini mtihani uliopita alikuwa na 60 au na 30, sasa hivi ana 40. Kwa nini huyu mtoto alikuwa na 50 50 na sasa hivi amepanda 45? Mwalimu lazima ajibu, kwa sababu yeye ndiye anayemfahamu mtoto moja kwa moja. Kwa hiyo tukienda hivyo linatusaidia. Lakini pia kuna sababu ambazo ni za kibinadamu. Sababu ambayo ya kwanza, umoja. Unity is the power. Kwa hiyo sisi, mimi na jopo langu, sisi tunachukulia kama unity ambayo inatusaidia kila mwalimu ajione yeye ndiyo mwalimu mkuu katika somo lake, yeye ndiye kiongozi, kwa sababu kama tunafanya tathmini na yeye ndiye anayetupa maelekezo yote kwamba somo langu la maarifa ya jamii linatakiwa lipate 50 ya 50. Napataje 50 ya 50? Ana malengo yake. Akishamaliza hayo malengo akiyafuata, na tuna malengo ya shule, ina maana mwisho wa siku kama haendi na malengo yetu, lazima tumuite kwenye kikangio, tuanze kumkanga kwa mafuta yake yeye mwenyewe. Mikakati anayo na kila kitu anacho. Kwa hiyo walimu wote wanaofundisha ile darasa la saba na darasa la nne wanamuuliza maswali, anatakiwa ajibu, na hakuna mtu anayependa kuulizwa maswali hata siku moja, hakuna. Ukiulizwa maswali mabaya mabaya kila siku, mwisho wa siku utabadilika tu. Nashangaa eti mnasema kuna walimu walevi. Mwalimu mlevi ni mwalimu mkuu, namwachia. Ukishampa somo alafu muite kila siku asubuhi, afike darasa na ofisini kwako kila siku asubuhi, aripoti tu. We mpe kadaftari kadogo asaini hapo. Kila siku yeye anasaini hapo. We ukifika tu saa 12 anasaini mbele yako. Ulevi unaisha. Atafanya kazi na atakuwa mwalimu bora kuliko hata maelezo. Hata kule kwetu tuna changamoto. Tena changamoto za kifedha.
William Lomayani, natokea shule ya msingi Mears Primary School ambayo ipo wilaya ya Monduli. Siko mbali sana na alichozungumza kaka pale. Kwa mfano kama shule yetu huwa tuna mikakati ya muda mfupi na muda mrefu pia, ambapo pia huwa tuna utaratibu wa kumaliza syllabus kwa wakati, kwamba kila ifikapo mwezi wa 3 au mwezi wa 4 tumeshamaliza syllabus zote za darasa la 7. Lakini pia tunakuwa na kikao cha wazazi wa darasa la 7, Tunajadili namna bora ya kupandisha ufaulu wa shule. Hiyo tukaona kwamba inatuletea matunda mazuri na tunafanya vizuri pia. Lakini mbali na hapo, katika kumaliza syllabus huwa tuna remedial classes baada ya ile muda kawaida ya wanafunzi kutawanyika kwenda nyumbani, tunabaki na darasa la 7 mpaka saa 11:30 tunajifunza. Lakini pia siku za Jumamosi tunakuwa na kipindi kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 6:30. Kwa hiyo pia inasaidia kumaliza syllabus kwa wakati. Mbali na hapo, huwa sisi hatutabiriki. Tunaamua tu leo tunaweza tukatembelea shule moja hapa wilaya Monduli. Mfano tushatembelea juzi juzi tu, tushatembelea shule moja ya Mtwambu kwa madam pale, shule ya Mwalimu Ana tulishatembelea pale, tukashare idea namna bora ya kupandisha ufaulu. Tumejifunza mambo mengi, tumeshare kwetu na ya kwao, lakini pia tumeona imetusaidia sana.
Kutoka hapa tulipo, hata kwa wale ambao wastani uko chini, lakini lazima tuwe na mikakati ya dhati. Tuwe na mikakati ya dhati. Kwanza kabisa, kwa wale ambao kidogo tumeshusha wastani, jitahidi umwelewe. Kama ni mratibu, hakikisha unamuelewa mwalimu wako ana changamoto gani katika ufundishaji. Ukishamwelewa mwalimu wako kamweka karibu, hakikisha mwalimu anawaelewa wanafunzi wake anaowafundisha darasani. Lakini pia tuwe na utaratibu wa kufanya tathmini ya watoto wetu. Najua kila mtu anafanya mazoezi. Wengine wanafanya kwa wiki mara moja, wengine wanafanya kwa mwezi mara mbili. Sasa yale matokeo unahakikisha kwamba watoto wa kwanza wako wangapi? Huyu fulani wiki hii amepata 40. Wiki inayofuata amepata 30. Kwa nini? Hakikisha mwalimu anayefundisha darasani anajua mtoto mmoja mmoja ana changamoto gani. Huwezi kumtoa mtoto daraja D sasa hivi ukampeleka daraja A, hiyo haiwezekani. Lakini unaweza kumtoa daraja D ukampeleka C, kwa sababu tayari umejua ana changamoto gani. Yule wa C unamtathmini anaweza nini, amekosa, anashindwa wapi. Unamtoa C unampeleka B. Na yule wa B utamtoa B kumpeleka A, na yule wa A utaboresha zaidi. Usichukue watoto kama, yani usichukulie watoto kama kundi tu kwamba hawa ni darasa la 7, hawa wako hili darasa gumu, hili darasa rahisi. Hapana.